Akina mama oye! Sherehe oye! Samahani, nimeona wameweka jukwaa litumiki, mimi nikasema naenda hapo hapo. Wanawake oye! Mama zangu shikamoni. Kwa niaba ya Umoja wa Wanawake Mkoa wa Lindi, kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri anayoifanya ya kujenga nchi yetu. Hongera sana mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini wanawake wenzangu wa mkoa wa Lindi, hii leo ni sherehe ya historia kwa sababu toka tumepata uhuru kwa mara ya kwanza ndio tunasherehekea siku ya wanawake duniani tukiwa na rais mwanamke. Nani kama Samia? Hakuna. Nani kama Samia? Hakuna. Tunataka nini tena wanawake? Niwaombe tumuunge mkono Mama Samia, tumsemee vizuri Mama Samia. Tumeshafika kileleni tulikokuwa tunalilia. Mungu amesema mutafika na tumefika kwa njia ambazo yeye amezipanga. Hakuna jambo lolote linalowezekana bila Mungu. Niwaombe wanawake wenzangu, popote anaposemwa Mama Samia vibaya, usishiriki mwanamke kusapoti, badala yake mkani anayesema pambana naye, wewe utakuwa mjanja. CCM oye! Akina mama oye! Mengi aliyoyafanya Mama Samia, lakini naomba nizungumzie moja, nimepewa dakika 3. Mama amejenga madarasa kote kote, amejenga madarasa. Hakuna sasa watoto kuingia darasani kwa awamu, watoto wote wanaingia kwa wakati. Lakini tulipozunguka kuna sehemu tumeambiwa darasa lipo, wanafunzi hakuna. Wanafunzi wapo 15. Darasa linabeba watoto 45, lakini wanafunzi wapo 15. Akina mama wenzangu, Mama Samia hii kazi kubwa anayoifanya tusimwangushe. Kwanza sisi wenyewe tuwahimize watoto wetu waende shuleni, lakini tuwasimamie pia. Lakini kwa uchache ule inaonekana rika lile kama ni la darasa la kwanza, kama ni la form 1, wako wachache kwa sababu eneo lile hao ndio waliokuwepo. Kazi inayotaka kutukuta hapa kina mama mwaka huu, tujitahidi kuzaa, madarasa yale yajae. Tukiweka vipandikizi na sindano, baadaye darasa lile mwalimu atatafuta wa kumfundisha hayupo. Watoto wawili wananitosha, mtoto mmoja ananitosha, watoto watatu wananitosha. Fyatueni, riziki anatoa Mungu. Acheni uzazi wa mpango. Kwani nyinyi wazazi wenu walivyokuzaeni mmefika mpaka 12, alikuwa anafanya kazi mahali? Nyinyi mbona mmekuwa, mlikuwa mnakula nini? Si mipango ya Mungu? Na nyinyi katoeni vidubwana hivyo, tufyatue matofali, tumuunge mkono Mama Samia, madarasa yajae top. Lakini nionyeshe masikitiko yangu kwa akina mama wenzangu, tunawatumia vibaya wanafunzi. Wanafunzi hawa tunaenda kuwachoma sindano, tunaenda kuwaweka vipandikizi ili wasipate ujauzito.
Kweli.
Tunawaharibu. Kesho na kesho kutwa ameolewa na mkurugenzi, ameolewa na rais, mtoto azai. Ile shida yake ni kwamba inaenda kuharibu mfumo wa uzazi. Sasa unaharibu mfumo wa uzazi, mtu yuko mwanafunzi mpaka atakapomaliza vyuo kuna uzazi tena? Acheni tabia hizo. Mnawachia watoto maskini. Mtaji wa maskini nguvu zake ni pamoja na watoto wake.